Kikosi cha klabu ya soka Simba ambacho kipo kule nchini Misri kinaendelea na kampeni yake ya pre-season, ambapo wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu unaoweza kufuata, ambapo wamecheza michezo kadhaa ya kirafiki mpaka hivi sasa. Mchezo wa kwanza walipocheza na kupata ushindi wa bao 2-0, lakini pia hapo jana wakacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya klabu ya NP Club au ENPPI Club ya kule nchini Misri na kupoteza kwa mabao 4-3, ambapo ikumbukwe timu hiyo ilishacheza pia msimu ulioweza kupita, kwa sababu hata msimu uliopita klabu ya soka Simba waliweka kambi yao kule nchini Misri na hatimaye moja kwa moja waliweza kupata ushindi wa mabao 4-3 katika msimu ulioweza kupita. Msimu huu mambo pia yamekwenda tofauti kidogo kwa upande wao, lakini ikumbuke bado si michezo ya kutafuta matokeo, bado ni timu ambazo zinaendelea kuwekana sawa ili kuhakikisha kwamba wanapata tayari kikosi cha kwanza na hatimaye msimu unazidi kuwa mzuri zaidi kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Kumbukwe hata klabu ya soka Yanga, kwa wale waliofuatilia mechi yao dhidi ya Rayon Sport, waliweza kuona kwamba timu bado haina muunganiko kwa sababu bado hajacheza michezo mingi ya kirafiki, lakini pia bila kusahau hawajakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo klabu ya soka Simba wanaendelea kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja na kocha mkubwa na Fadlu Davids anaendelea kuona makosa. Unajua kuna wakati pia hata unaposhinda inakufanya wewe uone kwamba tayari upo bora, lakini unapopoteza unazidi kugundua ama kutambua ni wapi makosa yapo na kuendelea kurekebisha. Kwa hiyo kumbuka pia klabu ya soka Simba bado hata usajili pia haijaweza kumaliza, lakini hapo jana iliweza kupoteza kwa jumla mabao 4-3 dhidi ya klabu ya NP Club au ENPPI Club ya kule nchini Misri, ambapo moja kwa moja miongoni mwa magoli yalifungwa pia kuchangamua kwa mkwaju wa penalty, lakini pia magoli ya set pieces, lakini pia bila kusahau na magoli ya open play pia yalikuwepo. Lakini miongoni mwa wachezaji walioonekana ni golikipa Hussein Abel, pia alionekana katika lango na pia kwenda kujaribiwa, lakini pia bila kusahau Rushine De Reuck naye pia alikuwepo katika mchezo jana, lakini pia bila kusahau Kibi Sawala, Elie Mpanzu yenyewe pia bila kusahau wachezaji wengi sana waliweza kuonekana katika mchezo wa hapo jana, mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo moja kwa moja hizo ni taarifa za hususan za mchezo wa hapo jana dhidi ya klabu ya soka ya ENPPI Club na klabu ya soka Simba walipoteza kwa jumla mabao 4-3. Lakini pia tujifahamu kwamba klabu ya soka Simba huenda kaja katoa rasmi taarifa hizo na kujua ni nani ama nini kicho ambacho kilitokea baada ya hapo, kwamba kocha aliona nini, nini kitaweza kuboreshwa ama kupunguzwa kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Kwa hiyo ni mchezo wa pili wa kirafiki. Pia klabu ya soka Simba inatarajia kucheza michezo mingine zaidi ya kirafiki, ambapo moja kwa moja baada ya mitanange yao ya kirafiki, then klabu ya soka Simba watarejea hapa Tanzania na kila wachezaji kuelekea katika timu zao za taifa kwa ajili ya kampeni ya michezo ya kufuzu kombe la dunia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 8. Baada ya hapo watarejea kwa ajili ya mchezo wa fainali ya ngao ya hisani dhidi ya Dar es Salaam Africa. Lakini pia baada ya hapo ligi ya soka Tanzania bara. Baada ya hapo kuanzia tarehe 19 mpaka 21 ni kampeni ya michezo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni taarifa ama ni ratiba ambayo nimekupa mpaka hivi sasa. Unachotakiwa tu unataka kupata habari zaidi kupitia hayo, wewe usikae mbali na channel yako hii ya Hashim Online TV. Hakikisha kwamba unagusa alama ya subscribe, umlike, umeshare pamoja na kucomment katika channel hii ya Hashim Online TV, hakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matokeo. Tunaona, unaonaje?